Simba na vipande vingapi? Vitatu. Simba na vipande vingapi? Vitatu. Kipande cha kwanza kichwa, tumbo na mkia.
Ukiwa na maana gani?
Simba mkia. Sababu una wachezaji wazuri. Ukishakuwa na wachezaji wazuri wanakupa matokeo tu. Tofauti na wenzetu hawana wachezaji wazuri, wanalazimisha kila kitu.
Nani hao ambao hawana wachezaji wazuri na wanalazimisha?
Wewe unaona watu wanahangaika na matokeo, points 3 sasa hivi ni dili. Mtu anapata moja moja moja, ni kwa sababu tuliwashauri hawakutaka kusikia. Unajua mpira ni mchezo wa wazi, sawa? Niliwahi kusema msimu uliopita nyakati kama hizi wenzetu walikuwa wametuzidi kwa magoli pamoja na points. Si umeelewa? Kwa hiyo maana yake msimu uliopita walikuwa wako vizuri kwenye striking force yao, sisi tulikuwa na magoli hafifu. Si umeelewa? Sasa mwisho wa siku kama leo hii sisi tunapata magoli kama hivi na points, maana yake sisi tumefanyia kazi marekebisho au maboresho ambayo msimu uliopita tulikuwa na madhaifu. Wenzetu badala ya kuendeleza kile walichokuwa nacho, mwisho wa siku wamekibomoa. Ndio maana leo wana struggle. Wanatumia muda mwingi kumzungumzia Chama, wanatumia muda mwingi kumbrandi Chama, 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 lakini wanasahau kwenye pichi kuna kitu kimepotea, kuna kitu kinaitwa Simba wamepoteza, tunasema kama hamu ya kula au hamu ya kucheza, umeelewa? Yani wamepoteza appetite kwa kifupi, hawawezi kupata matokeo kwa staili hii. Na kama sisi kama wao wataendelea kucheza, wakianza sisi tunamaliza, hawameisha. Yani itakuwa hivi hivi points wanahesabu hii ya 10, si ndio? Zitaenda 13, zitaenda 16, mwisho wa siku wenyewe ndio watasema Yanga hii bingwa. Si nataka wao wenyewe ndio waseme Yanga hii bingwa.
Kindoki, Simba ana struggle kipindi hichi akiwa anajimwamba na wachezaji ambao anakuwa anasajili na kurejesha nyumbani.
Yes.
Young Africans mlikuwa hivyo kwa misimu kadhaa.
Now,
Pengine Simba anapitiwa na upepo ambao mmekwisha kutoka nyinyi.
ni kweli Simba anapitia kipindi kigumu sana. Na mi bahati nzuri huwa napenda kuwashauri tu siku zote, wale ni watani zetu. Unajua ligi ili iwe tamu na wale kidogo wawe vizuri, si umeelewa? Kwa sababu mpinzani wako akiwa vizuri ndio anakupa challenge ya kupambana. Kwa hiyo wao madhaifu yao hasa hasa hasa, ukiacha wachezaji ambao tunasema ma striker kupoteza appetite, sawa, lakini pia hata ukuta wao ni mbovu. Yule wanamuita Verane wa maboksi na mwenzake yule Babu Onyango, wale hawawezi kukopu kwa sababu wote wana asili kama namba 5. Sio kama umeelewa. Kwa hiyo mwisho wa siku kama mechi ikiisha kule mastriker hawajafunga, basi wao wana uwezekano mkubwa wakaruhusu hata goli. Simuona Mtibwa hivyo mshambulia alikuwa na uwezo wa kupata goli. Umeelewa? Kwa hiyo wakafanyie mabo. Sisi tuliwaambia huu usajili dirisha dogo utumieni kufanya marekebisho kwenye nafasi ambazo mkiitazama timu yenu ina mapungufu, sio kumleta Chama. Chama utamleta, atapiga chenga, atafanya nini mbele? Anampa nani? Unampa Kagere, unampa Boko, wote wamepoteza appetite. Sio kama umeelewa? Kwa sababu ukiwashauri wanaona kwa sababu mimi ni Yanga, basi wanaona kama nawatania, lakini nawaeleza kitu cha msingi kwamba striker zao zimepoteza appetite na beki zao ni mbovu. Kwa hiyo mwisho wa siku wanatakiwa wafanye maboresho hayo kwenye dirisha kubwa. Kwa msimu huu wao hawana namna yoyote, wanatakiwa tu watusindikize sisi tuweze kuchukua ubingwa, kwa sababu hawana uwezo wa kutuzuia msimu huu. Yanga hii itashinda leo, itashinda kesho mpaka kiama.
Naam. Mtani anazidi kudondosha alama.
Na atadondosha nyingi tu, atadondosha nyingi.
Pengine mnaona dalili za ubingwa wa kufika hivi sasa.
Sio unaona dalili. Wewe unakuja kila siku kwenye mechi za Yanga unaona unataka dalili gani? Yanga bingwa mpaka sasa hivi. Yanga hii tunawazidi kiuhalisia wakicheza kiporo chao ambao sisi sasa hivi tuko mbele mchezo mmoja. Wakicheza mchezo mmoja maana yake tutawazidi point 7. Wewe nikwambie Yanga hii ya Mayele, Aucho, Bangala, si ndio? Ushindi wanaweza kaangusha point 7. Wewe unaona kuna timu ya kuifunga Yanga ikapoteza point 7 zote?
Huwa wanasema baskeli yenu ni ya miti, lakini
Wamekalili sasa hapo. Huko ni kukalili, ndio maana nakwambia msimu huu tofauti na msimu ule. Walizoea kwamba tukitoka kwenye mapinduzi baada ya hapo zinaanza sare sare sare. Tumetoka mapinduzi tumekuja hapa tunashinda tunashinda tunashinda. Nyakati zinabadilika. Mpira huko ule ule. Yanga waliozoea wao haikuwa na wachezaji hao. Sisi tumesajili wachezaji, tumeitazama ligi yetu, tumetazama viwanja vyetu, tunajua tukienda viwanja fulani mpira wake utakuwa aina hii, ingiza Mayele, ingiza nani. Ukienda kwenye kapeti unaingiza huyu, unaingiza huyu, unaingiza. Kwa hiyo tuna package. Umeelewa? Full package. Mchezaji akiingia akitoka unaona kama ni quality zinazoendana. Hapo ndo tafsiri ya maana ya kikosi kipana. Mimi niseme kitu kimoja. Wenyewe wanasema sawa, Simba na vipande vingapi? Vitatu. Simba na vipande vingapi? Vitatu. Kipande cha kwanza kichwa, tumbo na mkia.
ukiwa na maana gani?
Simba mkia.